Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Hika. Na leo ndani ya Sports Power tunaangazia kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao umeshaweza kuenea kote ulimwenguni, ambao kwa sasa tunaangazia kuhusiana na kocha mkuu wa Arsenal Mikel Arteta na kiungo wa timu ya Chelsea Callum Hudson-Odoi, ambao wote wameshaweza kugundulika na virusi vya corona baada ya kufanya vipimo. Arteta mwenye umri wa miaka 37 amekuwa mgonjwa wa kwanza kuthibitishwa amekumbwa na corona ndani ya ligi kuu England baada ya mlipuko wa ugonjwa huo ulioanza kuenea kwa kasi tangu mwezi Januari nchini China. Kwa sasa yeye na wafanyakazi wenzake ndani ya Arsenal watawekwa kwenye uangalizi maalum, ikiwa ni agizo la serikali ili kupewa matibabu na kuepusha kusambaza kwa wengine ugonjwa huo. Pia klabu ya Chelsea imethibitisha kuwa Hudson-Odoi mwenye umri wa miaka 19 amekutwa na corona. Jambo hilo limewafanya wafunge kambi yao ya mazoezi iliyokuwa Cobham, huku wafanyakazi waliokuwa karibu na nyota huyo wakipewa uangalizi maalum. Arsenal ilikuwa inajiandaa na mchezo wa ligi kuu England dhidi ya Brighton Jumamosi. Mechi hiyo imeahirishwa na imeelezwa kuwa kutakuwa na mkutano wa dharura ili kujadili kusimamisha kwa ligi kuu ya England kutokana na ugonjwa wa corona. Pia usiku wa kuamkia jana imetangazwa kuwa beki wa klabu kigogo ya Italia Juventus amebainika kuwa anaugua ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona. Huyu ni Daniele Rugani ambaye ana umri wa miaka 25, bado hakujawa na kila kitu hadharani, lakini klabu hiyo kongwe imethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Wakati Rugani akikutana na msala huo, tayari Serie A, ligi kuu ya Italia, imesimamishwa kwa muda ili kupisha janga hili kubwa, kwa kuwa Italia ndio nchi iliyoathirika zaidi na corona baada ya China. Baada ya Rugani kupata maambukizi ya corona, inaonekana kuwashtua watu wengi sana. Huenda walikuwa wakiamini kama Watanzania wengi kwamba watu fulani hivi hawezi kuambukizwa na ugonjwa wa corona. Hivi ndivyo inavyoweza kuwa, mtazamaji wa Sports Power kutoka Matiya TV, ambavyo tumeshuhudia kuwa tayari ugonjwa wa corona umekuwa ni tishio kwa watu wengi ulimwenguni, hususan iliweza kuanzia China, lakini kwa sasa tumeshaweza kushuhudia kuwa hata wanamichezo wameshaweza kuambukizwa na virusi vya corona. Mimi ni John Heka wa Sports Power kutoka Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.